Tanzania oye! Simba oye! Mheshimiwa Waziri, Simba ni moja kati ya timu ambazo zinaitangaza Tanzania, zinatangaza utalii wetu, zinaitangaza nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu. Na wamekuja na huu ubunifu. Mimi sio mwana Simba, ila siku ya tukio la Simba navaa nguo ya Simba. Na siku ya tukio ya Yanga navaa nguo ya Yanga.
Badilika tu moja kwa moja sasa.
Sina ubaya, lakini mimi majimaji. Kwa hivyo leo kwa sababu tumekutana nao wakaniambia bwana, tunataka tumefanya kazi ya kutangaza mlima, kutangaza utalii, tunataka tumkabidhi Mheshimiwa Waziri kibegi kwa heshima ambayo Simba wamefanya. Hawa Simba, Mheshimiwa Waziri, hata kwenye michuano ya CAF wakati wanatafuta nembo ya kuweka kwenye jezi zao, wao waliacha biashara wakaamua kuweka Visit Tanzania, watangaze utalii wa Tanzania. Wamefanya kazi kubwa.
Kulikuwa kuna jezi ya Rais Dr. Samia.
Mambo makubwa haya.
Mambo mazito.
Makofi Samia Suluhu Hassan oye! Haya, Ahmed, sema kwa nini mmetengeneza jezi hiyo?
Anafanya kazi kubwa mama, na kila mmoja anaona kazi yake. Kwa hiyo Simba tukaona tusiliache hivi kimya kimya, wacha na sisi tumpongeze kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Dr. Hussein Mwinyi naye vile vile anafanya kazi kubwa kule visiwani Zanzibar, na Simba tunatambua muungano uliopo, na ndio maana tukaamua kutengeneza jezi hii, lakini amefanya kazi kubwa ndani ya muda mfupi ya kuibadilisha Zanzibar, hasa kuelekea kwenye uchumi wa bluu. Tukasema na yeye wacha tumpe jezi ya mnyama.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Hii wanayompa ni mwana Simba mwenzao, nitaka kuizuia lakini basi wacha iendelee.
Jezi ya nyumbani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huyu kuna sababu nyingi. Kwanza ni mwenzetu, lakini vile vile kwenye eneo lake la waziri mkuu anafanya kazi isiyomithilika. Tumeamua kumpa jezi hii kama zawadi. Moja kati ya mihimili muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson amesimama imara kweli kweli kuhakikisha kwamba bunge linakuwa imara na ndio chombo muhimu kwenye uendeshaji wa serikali. Tukasema na yeye isipite kavukavu, wacha tumpongeze, na kama haitoshi ni mwenzetu huyo.
Mheshimiwa Waziri, tunaomba radhi, tulikuwa hatuioni jezi ya makamu wa rais, sasa imeonekana.
Kwa sababu ni Yanga.
Dr. Philip Mpango
Lakini atavaa, hana namna.
naye jezi yake ni hapo. Kazi kubwa ambayo anaifanya, tumeamua na yeye kutambua mchango wake.
Mheshimiwa Waziri, kuna wadhamini ambao wanatutengenezea timu zetu, ikikupendeza.
Yes. Hii ni ya mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo, amefanya kazi kubwa ya kufanya mapinduzi makubwa kwenye mpira wa miguu. Mabadiliko ambayo alianzisha ndiyo ambayo hata wapinzani wamekuja kufuata mule mule. Kwa hiyo naye vile vile tumetambua mchango wake na tumempa zawadi yake. Tumalize.
Sasa Mheshimiwa Waziri, haijaandikwa lakini mkabidhi. Ipo.
Haiwezekani. Simba hatuna bambamba.
Hamna shughuli ndogo. Basi. Wameni surprise.
Mambo makubwa.
Mheshimiwa.
Nyama mwenyewe.
Geuza, geuza, geuza.
Ione kwanza.
Aione. Geuza.
Hii ni ya kwako mheshimiwa.
Hii sasa
Makofi kwa Mheshimiwa Waziri oye!
hapa sasa ndio mambo yenyewe. Na wale walikuwa wanauliza Nape Nape, mmeona. Ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana. Uwepo wake unachangamsha sana michezo katika nchi yetu. Lakini nikiri kwamba nimeishika jezi, imeenda shule.
Na yenyewe.
Wenye mashaka wabaki tu na mashaka yao, lakini kwa kweli imeenda shule. Lakini uamuzi wa kizalendo na busara sana wa kuamua kwenda kuizindulia jezi hii Mlima Kilimanjaro, hili ni jambo zuri la kizalendo, na watani wenu wasione shida kuiga.
Sababu mmeamua mnapeleka mnadani, fedha inayopatikana hamwendi kununulia wachezaji, mnakwenda kuokoa mama na mtoto. Sasa hili jambo, hata kama mtu una wivu wa ushindani, basi mshindani wako akifanya vyema, basi fanya hata gizani, basi kimya kimya na wewe, ili walau uonekane umefanya. Kwa sababu kizazi, inawezekana katika watoto mtakaowaokoa wapo watakaokuja kuwa wachezaji wa Simba hapa. Wako ambao watakuwa viongozi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wote bila kujali tofauti zetu za ushabiki wetu, tuunge mkono jambo hili, tukanunue jezi, kwa sababu hizo fedha zitakwenda kuokoa Watanzania wengi bila kujali imani zao, dini zao, hata ushabiki wao.